Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, ni kwamba Baraza la Pharmacy Tanzania, the Pharmacy Council of Tanzania, limetoa matokeo ya mitihani iliyofanywa tarehe 22 mpaka tarehe 24 Februari 2023. Na hapa tunazungumzia mitihani ile ambayo ni pre-registration and professional examinations. Katika tangazo hilo, Pharmacy Council wamesema kwamba the council is hereby release examination results for 91 intern pharmacists, 1,635 pharmaceutical technicians, 140 pharmaceutical assistants and 56 pharmaceutical dispensers as it appears in the table below. Kwa hiyo wametoa tangazo hili, wameweka matokeo haya kwa categories hizo nne ambazo ni levels za wataalam ambao wanapatikana katika sekta hii ndogo ya pharmacy ambayo iko ndani ya sekta kubwa ya afya. Ehe. Kwa hivyo na sisi kama PDK Generation tumefanya a very quick analysis, very quick and superficial analysis ya matokeo haya. Tumeona kwamba ufaulu kwa hawa intern pharmacists ambao wametoka kwenye mafunzo kwa vitendo angalau uko nusu, kwa maana ya wana ufaulu wa asilimia 55.6. Alafu hawa wanaofuata kwa maana ya pharmaceutical technicians ambao walifanya mtihani 1635, ufaulu wao ni asilimia 23.5, kwa maana ya hawajafikia hata robo ya wote waliofanya mtihani. Kwa hiyo hapa inaonekana kuna tatizo na kuna haja ya kufanya analysis ama root cause analysis ili kujua ni nini kinachangia huu ufaulu kuwa mdogo kiasi hichi. Lakini kwa upande wa pharmaceutical assistants, ufaulu ni asilimia 19.7, ambayo pia bado haijafika hata robo ya wote waliofanya mtihani. Kwa hiyo hapa kuna changamoto ambayo pia inabidi itatuliwe. Na kwa habari ya pharmaceutical dispensers, hawa ni wale ambao wanafanya mwaka mmoja, ufaulu umekuwa asilimia 32.1, ambao bado ni mdogo, ambao haijafika nusu, ni juu kidogo ya robo. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kufanya analysis na kujua ni nini ambacho kinachangia katika matokeo haya kuwa mbaya, especially kwa upande wa pharmaceutical technicians pamoja na pharmaceutical assistants. Je, ni issue ya mitihani labda inakuwa migumu sana, ama ni issue ya vyuo wanakotoka, kwamba labda vile vitu wanavyopewa havitoshi ama nini? Lakini kumbuke kwamba kabla ya kwenda kufanya mtihani huu ambao ni kwa ajili ya kupewa leseni, hawa wanakuwa tayari wameshafanya mtihani katika vyuo ambavyo wametokea na wanakuwa wamefaulu, ndipo wanapata ruhusa ya kwenda kufanya mtihani huu wa baraza. Sasa kuna haja ya kujiuliza tatizo liko wapi? Lakini pia kuna ishu ya wataalamu wenyewe. Je, tatizo ni la kwao, labda background ama uwezo wao binafsi ni mdogo, au ni shida inakuwa wapi mpaka kupelekea huu ufaulu ambao ni mdogo kiasi hicho? Mtazamaji wa PDK Generation, majibu utakuwa nayo wewe, unaweza na wewe ukatuandikia comment hapo chini kwamba nini unafikiri kifanyike ili kuweza kuimarisha ufaulu wa wataalamu hawa wanapofanya mitihani hii ya baraza. Na nitakachokwenda kukuonesha sasa hivi, nitakuonyesha kwa ufupi, utaweza kuona baadhi ya masomo ambayo ndio yanaongoza kwa kufelisha. Tutaangalia habari ya supplementary na tutaangalia pia ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwa wale ambao wamepata supplementaries ama wamefail. So tukishuka hapa, hizi summary nimeshakupa kwa ufupi, hatuna haja ya kwenda kukaa hapo sana. Tangazo lenyewe ndo hili. Hawa ni wa ngazi ya degree, kwa maana ya wale ambao walikuwa wanafanya mtihani kwa ajili ya kuwa registered. Unaweza ukaona haya masomo yako matatu katika mitihani hii, katika kila level wamefanya mitihani mitatu, masomo matatu. Na kwa habari ya bachelors, wao walikuwa wanafanya applied compounding calculation pamoja na formulations. Hiyo ni applied pharmaceutical compounding calculations pamoja na formulations. Kuna habari ya hospital and community pharmacy practice, hizi ni applied. Halafu kuna habari ya laws, regulation, ethics and professional conduct. Sasa kwa ngazi ya degree wako wanafanya applied, kwa ngazi ya diploma wanafanya zile principles, alafu kwa hawa certificate pia wanafanya principles, na kwa dispensers wao wanafanya tu zile basic, wale ambao wanafanya kwa mwaka mmoja. Sasa katika haya masomo tukishuka hapa kwa haraka haraka, utaona hii 03 ni laws, hii 03 ni laws, alafu 01 ni mambo hayo ya calculations pamoja na formulations, alafu 02 ndio applied hospital na community pharmacy practice. Kwa hiyo kipitisha tu macho hapa unaona 02 03 02 03 01, 02 03 hizo hapo, 02 02 03. Kwa habari ya hao wote ni bachelors, hao wote ni bachelors. Naona 03 zimetamalaki. Kwa hiyo wengi walikuwa na changamoto kwenye masuala ya laws kwa ngazi hiyo ya bachelor ambao walikuwa wanakwenda kufanya mtihani kwa ajili ya kuwa registered. Lakini sasa kwa upande huu wa technicians, mtazamaji wa PDK Generation ambaye nafikiri umesha subscribe kwenye channel hii, na kama hujafanya hivyo tafadhali bonyeza subscribe hapo chini, lakini share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata hizi insights ambazo tunaziweka kupitia makala zetu hapa kwenye channel ya PDK Generation. So kwa habari ya pharmaceutical technicians, naona hapa supplementaries nyingi kama unavyoziona hapa ni PT01, PT0101, na hii 01 ni habari ile ya calculation, compounding pamoja na formulation. Unaweza ukaona yani 01 ni nyingi kweli kweli. Kuna hizo 02 kwa maana ya hizi hospital na community pharmacy practice na zenyewe zipo, lakini 01 ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia namna hizi principles za compounding, calculation pamoja na formulations zinavyofundishwa au uwezo wa hawa wanafunzi wanaoingia kwenye hivi vyuo kwa ajili ya kusoma hizi courses. Labda kuna shida kwenye masuala ya calculations, masuala ya hesabu. Najua kidogo somo la hesabu hata katika matokeo ya Baraza la Mitihani la Tanzania kwa maana ya NECTA, matokeo ya hesabu huwa hayaridhishi kivile, kwa hivyo inaweza ikawa inaleta impact mpaka huku. Kwa hiyo kuna haja ya kuanza kuwatengeneza hawa watoto ambao wako kwenye ngazi za shule ya msingi mpaka sekondari waweze kuyapenda masomo ya hesabu ama sayansi kwa ujumla. Unaona hapa mtazamaji, bado PT01, PT01, 02 na 03 zina pia mara chache chache, lakini PT01 ambayo ni pharmaceutical, ni principles za pharmaceutical compounding calculations pamoja na formulations ndiyo ambayo ina supplementaries nyingi. Hawa wako wengi kidogo, walikuwa kwenye 1600, 1600 na kitu, lakini hizo PT ndio zimeleta changamoto. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya analysis ya kutosha na kujua ni nini ambacho kinapelekea hawa wataalamu kufeli zaidi kwenye somo hilo, aidha mazingira wanakofundishwa ama uwezo wao binafsi ama mitihani ni migumu vile vile, namna masomo yanavyokuwa yanavyotengenezwa. Kuna haja ya kuangalia yote hayo ili kuweza kusolve hii changamoto, kwa sababu ufaulu ni mdogo kweli kweli, hawajafika hata robo ya waliofanya mtihani. Kwa hiyo that becomes a challenge or rather a problem. Haya, habari ya pharmaceutical assistants wenyewe hawa hapa, bado changamoto iko pale pale, ni 01 ni calculations pamoja na compounding na formulations ndio changamoto kubwa. Naona somo ambalo wamefeli wengi ndio hilo, so kuna haja ya kuweza kufanya analysis na kujua mzizi wa tatizo hili huwa ni nini na kuweza kusolve, kwa sababu hawa wataalam tunawahitaji katika sekta ya afya. Kwa upande wa dispensers naona 0103 0103 0103. Kwa hiyo hawa ni kama calculation pia ni tatizo, ni janga kila sehemu. Hawa pia naona wameongeza na sheria, kwa masuala ya sheria na calculation kwao imekuwa ni changamoto kubwa zaidi. Sasa baada ya tangazo hili, Baraza la Famasi kwa mwishoni pale wametoa note. Kitu cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba candidates who have passed all three examinations shall be required to apply for registration, enrollment or enlisting through form PCF1 available at www.pc.go.tz. Hii form kwa ambao wamefaulu sasa inabidi wa apply ili waweze kutambuliwa kupewa leseni na baraza kupitia hiyo website na kwa kutumia hiyo fomu PCF1 ambayo inapatikana kwenye website ya Baraza la Pharmacy. And then candidates who have one or two supplementary examinations shall be required to pass the examinations within 2 years from the first sitting. If they wish to resit the failed examinations, shall apply for next examination, which is scheduled on 4th to 6th of July 2023 through provided link. Hiyo hapo. Alafu amesema candidates who failed all three examinations and wish to resit shall apply after 6 months from the first sitting. Wale ambao wamefeli masomo yote matatu na wanataka ku apply tena, kwa hiyo watafanya hivyo baada ya miezi 6. And candidates who have disqualified from the examination shall be required to reapply one year later. Kwa ambao wamekuwa disqualified kabisa, manake wata apply tena baada ya mwaka mmoja. Other terms and conditions for the examination are as they appear in the guideline for conducting pre-registration in professional examinations of 2019. Alafu wanasema kwamba application window for next examination shall start on 2nd of May 2023 up to 2nd of June 2023. Kwa hiyo wale ambao wanataka kufanya mtihani tena, application zitaanza tarehe 2 tu, ni kesho kutwa tu hapo. Alafu wameweka examination fee is 160 Tanzanian shillings for new applicants and 50,000 Tanzanian shillings for examination for resitters. And in the application process, a control number for payment will automatically be generated, kwa sababu ndio utaratibu wa serikali kwa sasa. Kwa hiyo hayo ndiyo machache ya muhimu ambayo nafikiri unapaswa kuyafahamu kuhusu tangazo hili. Lakini pia suala la muhimu ni kufanya analysis kuhusu nini hasa kinachochangia wanafunzi hawa kufeli na kushindwa kupata leseni zao za kupractice, kwa sababu implication yake ukiachana habari ya kwamba sekta ya afya itakuwa inakosa wataalam wa kutosha ama wataalamu ambao wameiva, lakini pia kuna implication, unaona kuna pesa hapa zinalipwa. Kuna pesa zinalipwa wakati wa kufanya mtihani kwa mara ya kwanza, na kwa wale ambao wana receipt, wanafanya mtihani kwa mara ya pili wanarudia, kuna pesa wanailipa pia. Kwa hivyo wao wenyewe wanaingia gharama na wazazi wao pia, wale ambao wanawasomesha ama walezi, ndugu na nini, wanaingia gharama pia, wanajikuta wanatakiwa kulipa tena kwa ajili ya kufanya mtihani kwa mara ya pili ama ya tatu. So ipo haja ya kufanya analysis na kujua ni nini kinapelekea haya yote. Mwishoni kabisa, mtazamaji wa PDK Generation, nitakwenda kukuonyesha namna ya kuweza kulipata hili tangazo ili usipate tabu kabisa ukiwa na internet pamoja na ukiwa na internet na kifaa kinachoweza kukupeleka kwenye browsers, basi unachokifanya unafungua browser ambayo unayo kwenye kifaa chako, kama ni laptop, computer ama ni simu ama tablet, alafu andika tu pale pc.go.tz alafu na enter. Kisha enter itafunguka website ya Baraza la Pharmacy. Pale juu unaona hiyo result for pre-registration professional examination conducted from 22nd to 24th of February 2023. And then ukibonyeza hiyo itakuja hili tangazo na utaweza kulipitia mwenyewe huko uliko, unaweza uta download pale, alafu utaweza kupitia kwa undani haya yote ambayo yako katika tangazo hili. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala hii. Tukutane katika makala nyingine ambayo itakuwa ni kwenye sekta hii hii afya, na usisahau kubonyeza subscribe hapo chini kama bado hujafanya hivyo, na ikiwa umependa makala hii tubonyeza hiyo sehemu ya like, tupe thumbs up hiyo hapo. Bye bye kwa sasa, tukutane wakati mwingine.